Kutupa siku nzuri ya leo, Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa 6. Lakini pia namshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kuwepo mahali hapa kuweza kushirikiana maneno yake kwa muda ambao uko mbele yetu. Lakini pia namshukuru mwenyekiti kuweza kunipa nafasi hii, nafasi ambayo waga kidogo sio rahisi kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie tunaingia kwenye kipindi cha neno. Mwangalie vizuri usoni, mwambie tunaingia kwenye kipindi cha neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa nina masaa mawili, baada mawili na nusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ibada yetu inatakiwa iishe saa 7:30. Kwa hiyo haya masaa mawili na nusu ukae vizuri, utatumia vizuri. Amina. Amina. Yaani kama una usingizi, usikie usingizi, amka nenda nje, rudi ndani, tuendelee mpaka saa 7:30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananiuliza, mbona chia tuko nake pale mbele hata siku moja kutoa neno? Sasa nafidia ule muda ambao waga sisimame simame hapa mbele, nafidia kwa haya masaa mawili na nusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hanifahamu ndani? Yes. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tutaenda kujifunza maneno ya Mungu. Kichwa cha somo kinasema uhalisia wa ukweli. Uhalisia wa ukweli. The reality of truth. Uhalisia wa ukweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi ambao umewahi kuambiwa kitu cha ukweli? Yaani ukaambiwa ukweli ukaumia, ni wangapi? Toka moyoni mwako kabisa na Mungu anakuona, yaani umeambiwa ukweli ukaumia, yaani ukaumia, ni wangapi? Kuna watu hawajawahi kuambiwa ukweli lakini hawakuumia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ni wangapi ambao umewahi kumwambia mtu ukweli akaumia? Yaani umemwambia mtu ukweli akaumia. Siku moja, amina. Siku moja nilikuwa naangalia status ya Chea kama siku mbili hivi mfululizo anatuma, yaani unanichukia kwa kuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda ukweli? Wangapi wanapenda uongo? Lakini mambo yako vice versa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama uliambiwa ukweli ukachukia, ina maana hupendi ukweli, si ndio? Yaani kama uliambiwa ukweli, mtu alikwambia ukweli alafu ukachukia, ina maana hupendi ukweli, unapenda uongo, ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa nini mtu ukiambiwa ukweli unaumia? Ni kwa nini? Mwenye jibu. Ni kwa nini ukiambiwa ukweli unaumia? Kwa nini ukiambiwa ukweli unaumia?
Amen.
Ukiambiwa ukweli unaumia au kiuhalisia, siku zote mtu akiambiwa ukweli unakuwa unamuuma. Hakuna mtu ambaye aliambiwa ukweli kitu ambacho kinamgusa akashindwa kuumia. Yaani lazima tu utaumia. Sasa sijuaje ni sababu gani, lakini huwa kinaumiza kwamba jamani, hapa nimefanya. Kwa hiyo huwa kinapokuumiza na huwa kinakuja na nani na solution. Unapoumia maana yake inabidi ufanyaje? Uchange. Na siku zote ukweli huwa unauma.
Amejibu swali. Bwana asifiwe. Kwa nini ukiambiwa ukweli unajisikia kuumia? Je,
Mimi nadhani kwamba watu wengi wanaamini kwamba watu perfect. Kwa unapomkosoa kwanza unaona kwamba hadhi yake imeshuka. Alafu pia mimi siamini kama kuna mtu atajikosoa mwenyewe hapo akaumia. Si ndio? Ukikosolewa unaumia zaidi kuliko ukijikosoa mwenyewe. Mimi kuna umekosoa, umekosea wewe mwenyewe. Unaona fresh, tena umekaushia, si ndio? Lakini ukiambiwa na mtu kwamba sasa umezingua hapo, unaona kama jamani amekuandamana, si ndio? Kwa mimi nadhani kinachofanya watu waumie ni status ambazo watu wanazo, wanataka kutunza ile heshima yao na watu wanavyoonekana. Kwa watu ambao wanaona kama yaani ni muandamani.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anajibu, kwa nini mtu akiambiwa ukweli anaumia? Kwa nini? Yaani unasikia kuna mtu analia na machozi, kuna mtu anataka kupiga hadi ngumi. Yaani ni ukweli, yaani mwambia kabisa kitu anakisikia ndani kwamba Kweli iko hivi, lakini yani Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini ndani kila mtu ana majibu yake, si ndio? Naona mikono ipo ya kutosha. Natamani tujifunze kupitia Biblia uhalisia wa ukweli angalau kwa muda mfupi, tupate kujua Biblia inazungumzia nini kuhusu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. By definition inasema kwamba ukweli ni usahihi wa kitu au jambo fulani. Huo ndio ukweli, usahihi wa kitu au jambo fulani. Ndio maana kwenye mtihani anasema write the most correct answer. Unakuta kuna majibu yanafanana, lakini kuna the most correct answer au write true or false. Kwa hiyo ukweli ni ule usahihi wa jambo fulani, kwamba hili jambo usahihi wake ni huu hapa. Hata kama utapita kona, utapita, utaenda wapi, lakini usahihi wake ni nini? Ni huu. Kwenda mbinguni ni lazima uwe mtakatifu, si ndio? Hata kama utajitetea na nini na nini, lakini kwenda mbinguni ni lazima uwe mtakatifu. Ukiangalia Biblia sasa hivi kuna tafsiri ya Biblia kama hata 10 na hizi zinafika. Wanajaribu kubadilisha, yani kurahisisha, kupindisha ukweli wa kwenye Biblia. Yani Biblia inasema hiki kitu kiko hivi, lakini kunakuwa na sababu ya maandiko yanajaribu kama kupindishwa kwamba hiki kitu hakiko hivi. Kunywa pombe lakini usilewe. Amina. Mwe kusikia hivyo vitu eh? Ukweli ni kwamba ulevi ni dhambi. Ukinywa pombe hata usipolewa, mtu mmoja mwana CASFETA anasema hivi, "Chair, ukinywa pombe usipolewa ni dhambi?" Yaani ukinywa pombe kama unakunywa juisi tu, kama unakunywa ile nini juisi, yani usipolewa kuna dhambi? Ameokoka tena ni kiongozi, ananiuliza ukinywa pombe usipolewa ni dhambi? Nitaka nimuongoze hata sala ya toba. Yaani ni swali ambalo kwa mtu aliyeokoka hawezi kuuliza. Ni kwa nini? Kwa sababu ukweli unajaribu kupindishwa ule usahihi wa kwamba kulewa ni dhambi, uasherati ni dhambi, kuzini ni dhambi, kuiba ni dhambi. Kuna namna inapindishwa, alafu watu wanataka maji apishane na ukweli, lakini ukweli unabaki pale pale. Sifa ya ukweli, sifa kuu moja ya ukweli ni kwamba ukweli hata ukiugeuza, yaani hata ukijaribu kuupindua hivi, yaani unabaki vile vile. Yaani wewe kama umefanya kitu fulani, hata ukijaribu kujitetea kuzunguka, lakini ndani ya moyo wako, akihubiri mchungaji akisema kama unasikia moyoni mwako hakuna amani, ulijichanganya huko vizuri na Mungu, njoo mbele. Huendi tu kwa sababu labda wewe ni kiongozi whatever, lakini ndani ya moyo wako ukweli unakwambia sasa umezingua. Yaani umezingua, yaani hata kama huendi pale mbele, lakini umefanyaje? Umezingua. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ukweli waga unauficha wewe, lakini ndani yako ukweli ule hauondoki, unabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata baadhi ya reference kwenye Biblia inavyoelezea kuhusu habari ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini ukweli huwa unauma? Ukweli kulingana na Biblia, kwanza ukiangalia neno kweli, kweli ni Yesu Kristo ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaelezea kwamba Yesu mwenyewe ndio kweli. Kwa hiyo unapopingana na kweli, unakuwa unapingana na Mungu. Bwana asifiwe. Unapojaribu kukwepesha ukweli, unakuwa unajaribu kumkwepa Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiyo kweli. Unajua mtu unapofanya kosa, unapokosea, kwa mfano mpendwa, labda umeanguka, umezini, umefanya kosa lolote, unatamani sana au unapenda wale watu ambao wanakuja kukutia moyo, mpendwa, usijali, safari ya mbinguni kuna kuanguka na kuinuka, tunaendelea mbele. Yaani huyu atakuwa rafiki yako sana. Yaani mtu anakuja anakuambia, yaani unajua ukianguka inuka, jikungute mavumbi, twende mbele. Yaani unampenda, yaani utakuwa unatumia na message usiku mwema nini. Ila mtu anayekuja kukwambia kwamba umezini, umezingua, Biblia inakataza kuzini. Biblia inasema hiki kitu ni dhambi, hawezi kuwa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa tunachukia sana ukweli kwa staili hiyo, yaani kwamba mtu akija kukwambia ukweli kwamba sawa, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini hiki kitu hakiendani na maisha. Kuvaa modo, yaani kwamba kuvua kulala chini na kujifunza watu. Unajua watu waliookoka hawavai nini? Huyu jamaa naye wa zamani. Lakini ule ndio ukweli, ndio uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wewe mwenyewe hauko comfortable. Kuvaa labda ndani ya sketi fupi. Wanasema kabisa kwamba walokole hawaruhusiwi kuvaa sketi au nguo ambazo zinaweza zikaharibu shuhuda, zinaweza zikawaletea shida wengine. Ukiambiwa hivyo, yule mtu ambaye amekwambia hivyo, yaani saa nyingine hata kumsalimia humsalimii. Kuna watu hadi wanaacha na kusalimiana, hamsemeshi mtu, hamuongeleshi kwa sababu tu alimwambia ukweli Kwamba kwa nini hujatoa mchango wa kwenda kwenye mkutano wa Injili wakati unapata bomu 100%? Kwa nini hujatoa mchango? Katibu ananyatiwa, meseji za katibu hazijibiwi tena, akimwona katibu njia hii anapita huku. Yaani yote hiyo ni mbinu tu ya kujaribu kuepana na ule ukweli, lakini ukweli unabaki pale pale. Mungu ametuumba, ametupa agizo la kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojaribu kukwepa kuhubiri Injili, ndio maana Biblia ikasema kwamba nyumbani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Yaani kwamba kuna watu wengi wanahitaji waje kwa Yesu, lakini nani ambaye ataenda kuwachukua? Sasa unapewa agizo na Mungu kwamba afanye kitu fulani, lakini wewe unajaribu kukopesha ukweli. Ukweli uko katika sehemu mbili. Kuna ukweli katika maisha ya kawaida, alafu kuna ukweli katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi hapa tunabase sana katika ukweli wa maisha ya wokovu kibiblia zaidi, kwamba Biblia inazungumzia nini kuhusu swala la ukweli. Ukiangalia katika kitabu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna sehemu ambapo Mungu amewahi kuachana na kweli, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila mtumishi wa Mungu ambaye alijaribu kupingana na ukweli, Mungu hakumwacha, alimwajibisha. Ukiangalia hata Daudi alijaribu kudeviate, lakini Mungu hakumwacha. Suleimani the same, alioa wake wengi sana, wengi wake wengi, wake 700 na masuria 300. Bwana Yesu asifiwe. Alioa mpaka hapo Ethiopia alioa, lakini kile kitendo Mungu alimpa hekima, alimpa vitu vingi, utajiri. Wanasema kwamba hakuna tajiri ambaye atatokea kama Suleimani, hakuna mtu ambaye ataimba nyimbo nyingi kama Suleimani. Je, hapa anaimba nyimbo lakini hawezi kufikia nyimbo za Suleimani. Hakuna mtu ambaye atakuwa na wake wengi kama aliyokuwa nao Suleimani. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, alivunja rekodi, lakini alivyoenda against na ule ukweli wa Mungu, Mungu aliweza kumgeuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukijaribu kupingana na ukweli, unakuwa unapingana na Mungu. Na the way mtu anapokuwa anasikia maumivu ni kama alivyosema Chia kwamba wewe unajua uko hivi, na siku zote ukweli ambao unauma huwaga ni ule ukweli ambao unakukosoa, sio ukweli ambao unakusifia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akiwa anakwambia wewe ni mzuri na wewe ni mzuri kweli, wala haina shida. Yaani unaona tu anaendelea, lakini mtu akwambia wewe ni mweupe alafu wewe ni mweusi, yaani kuna namna yaani unaona kama anakukejeli. Yaani ule ukweli ambao unaendana na sifa huwaga ni mzuri, lakini ule ukweli ambao unamkosoa mtu huwaga siku zote sio mzuri. Lakini kibiblia tunatakiwa sisi kama watu wa Mungu, watu ambao tumeokoka, kuenda pamoja na kweli. Mtu akikusema alafu ukaona kuna ukweli ndani yake, kabla hujaanza kulalamika, kabla hujaanza kushout, kabla hujaanza kureact, kwanza mshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shukrani ngumu ambazo waga ni ngumu mtu kuzitoa kama ule wakati wa shida, wakati ambapo moyo unaumia, yani una matatizo, alafu unasema asante. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anakupiga kofi alafu unamwambia asante. Yaani ni kazi sana, kazi. Magembe anasema tanyoka naye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kazi sana mtu akakupiga alafu unamwambia asante, nashukuru. Au mtu akaja akakwambia ukweli, ule ukweli kwa kuchoma ndani yako alafu ukasema asante, ni kazi. Lakini kibiblia tunafundishwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 3, Biblia inasema kuliko kuongea maneno ya upuuzi, maneno yasiyokuwa na maana, maneno ambayo hayampendezi Mungu, ambayo yako kinyume na Mungu, ni vyema kufanyaje? Ukashukuru. Unapoona kuna mambo hayajakaa sawa, kuna kitu hakiko sawa, kuliko kuanza kushout, kufanya vitu ambavyo viko kinyume na Mungu, ni vyema ukashukuru, ukamshukuru tu Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru katika shida, katika raha, katika yote. Unapoambiwa ukweli unaumia, yale maumivu yanakuwa yanakutransform kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani pale ambapo unaumia, tulia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati unaambiwa ukweli, unapokuwa unaumia, usishauti, usilalamike, usianze kufanya nini, utukane, ugombane, hapana. Yale maumivu ndio yanakuwa yanakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokuwa unaumia, unapokuwa unasikia uchungu, unajua nasema kwamba hakuna mtu ambaye alifanikiwa bila kupata shida, hayupo. Labda wewe uzaliwe nyumbani kwenu ukute kuna gorofa, kuna mali nyingi, kuna nini, lakini the same kuna siku tunao utakuja utasikia ugumu. Kwa hata katika swala la ukweli, unapokuwa unaambiwa ukweli, vile ambavyo unaumia, wewe vumilia tu, baada ya muda kidogo ile hali inaisha, alafu unakuta umepiga hatua kubwa. Ila ukifanya reaction yoyote pale unaharibu. Leo hii mtu akija kukwambia ukweli kwamba mtumishi wa Mungu, hiki kitu umefanya sio sahihi, ukireact vibaya kwake, ukaonyesha negative response, Hata siku akikuona unafanya kitu fulani, ni kazi sana kuja kukwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi sana kuja kukwambia tena kwamba hiki kitu umezingua. Siku zote huwa tunapenda kutiwa moyo, kusifiwa. Yaani unapenda tu mtu kila siku usifiwe. Yaani siku zote mtu rafiki yake ni yule mtu ambaye anakusifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anayekusifia, umependeza, umefanya nini, lakini siku mtu akwambia leo umezingua. Yaani unamuona wa ajabu. Lakini ukweli sifa yake ni kwamba ukweli huwa unauma. Na kama nilivyosema, yale maumivu yake ndiyo yanakuwa na kutransform kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naomba tuandike kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 20 mstari wa 9. Lakini kama ukiweza utasoma Yeremia sura ya 19 na sura ya 20, zile sura zote mbili zinaelezea habari moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Yeremia hiko kuna habari ya mji wa Yuda. Biblia imeelezea pale nabii Yeremia alipewa ujumbe na Mungu kupeleka katika ule mji wa Yuda kuhusu namna ambavyo wanaenenda. Kulikuwa na hekalu la Mungu pale na kulikuwa na mtumishi wa Mungu Pashuri ambaye alikuwa analiangalia lile hekalu, lakini kukatokea shida moja katika ule mji wa Yuda. Wale watu wakaacha kumtumikia Mungu, wakaanza kutumikia miungu, wakaanza kwenda kinyume na utaratibu wa Mungu hekaluni mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtuma Yeremia aende akawaambie wale watu kutokana na kile kitu ambacho wamekifanya, kutokana na ile mistake ambayo wameifanya. Yeremia kama nabii akaambiwa aende akatabiri kwamba Mungu yaani ameona kwamba wamekosea. Kwa hiyo Mungu akawapa adhabu kwamba wale watu watatekwa, watapelekwa katika nchi ya utumwa, watatumikishwa, na yule kuhani ambaye alikuwa anachunga lile kanisa ataenda kule atauawa. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno yalikuwa ni ya ukweli, kwa sababu ni kweli walikuwa wametenda dhambi, ni kweli walikuwa wamekosea. Kwa hiyo walikuwa wanatamani angalau waje mtu awatie moyo, awaambie watumishi wa Mungu hivi na hivi, lakini yeye kama nabii aliongea ule uhalisia ambao Mungu amemtuma aende akawaambie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini badala ya wao kuchukua hatua ya kwamba ili neno ni la kweli limefika kwetu, yale maumivu ambayo waliyapata yakawafanya wenyewe wakachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Yule kuhani alimchukua Yeremia wakamfunga kwenye lango, wakamfunga pale usiku kucha, akalala pale mpaka asubuhi. Wakampa sharti kwamba unapokuwa unaongea yale maneno yako usitaje jina la Mungu, yaani uongee kama wewe kwamba mimi ninasema mmezingua, mmefanya hivi, mmeabudu miungu, mmeenda kinyume na Mungu, mimi ndio ninasema, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanajaribu kupingana na nini? Na ukweli kwamba ule ujumbe sio ujumbe ambao umetoka kwa Mungu, isipokuwa ni kwa nani? Yeremia. Bwana asifiwe. Lakini Yeremia anajaribu kuupinga ukweli. Unajua ukweli unapokuwa ndani yako unaweza ukajaribu kuupindisha, lakini unakupozi. Yaani kama mtu amefanya kosa unataka kumwambia, unaweza ukatafuta lugha ya kumwambia ukaanza kuzunguka, lakini mwisho wa siku ukakuta tu unamwambia. Ndio maana kama mimi nikiwa najua kitu kuhusu mtu fulani, yaani huwezi kuanza, unajua mpendwa, haya maisha sijui nini sijui nini, unaanza kumtia moyo kumtia moyo kumtia, ndio unakuja unamwambia, wewe fika pale umefanya 1 2 3, alafu tulia uone kama atakupiga ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yeremia alizuiliwa hilo swala kwamba anapotamka yale maneno asilitaje jina la Bwana, asilitaje jina la Mungu, au anaongea yale maneno kama maneno ya kinywa chake, ili ule ukweli upindishwe, yaani isionekane kwamba ni kweli ule ujumbe umetoka kwa nani? Kwa Mungu, ionekane ule ujumbe ni wa Yeremia. Lakini kwa sababu Yeremia alikuwa ni mtumishi wa Mungu na ni ujumbe kutoka kwa Mungu na kweli iko ndani yake, sababu tumesema kwamba Mungu mwenyewe ndiyo kweli, kweli iko ndani yake. Swala hilo lilimshinda. Ndio maana katika ule mstari wa 9 aliyekuona somo sura ya 20 Yeremia mstari wa 9.
Biblia inasema, nami nilisema sitomtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Basi ndio moyoni mwangu nikaona kama moto
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema naye akisema moyoni mwake hatamtaja wala hatasema kwa jina lake Mungu. Yaani hawezi, yaani hawezi. Yaani akisema aseme uongo anashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na shida watumishi wa leo, yaani mtu anaenda kumisbehave kwa sababu ya jinsi mlivyo, kwa sababu ya jinsi mnavyo interact, unaenda unasema uongo. Ndani ya moyo wako unajua kwamba hiki kitu ni cha uongo, lakini unasema tu mradi asikufikia asikuone vibaya. Lakini Yeremia anasema Kujizuia. Hivyo mwili wangu ulikuwa kama moto uwakao uliofungwa kwenye